Milioni nayo ushaicheza tayari ama ndo kwanza imezinduliwa?
Ah, sasa si ndo michezo yetu watoto wa mjini.
Kwa watoto mjini michezo yenu siku hizi ndo kama hii.
Sasa kwani ukae na buku wakati naweza kukupa milioni? Kwani ukae nayo?
Eh?
Kwani ukae na buku?
Usiniambie.
Wanasema ukiwaza kikubwa utakuwa mkubwa.
Usiniambie. Sawa. For the first time brother anakwambia anataka kuja na hili swala. To your side ilikuwaje? Kwa sababu kila mtu atazungumzia la kwake. Kwanza wewe kwa upande wako uliizungumziaje?
Nini?
Baada ya kukwambia anataka kuja na hili swala la bukua milioni.
Yeah.
Ilikuwaje kwa upande wako?
Hii ni biashara na siku zote biashara mtu ana decide mwenyewe kwenye kichwa chake kwamba hii ni biashara ambayo atanigea faida na anajua strategy ya hiyo biashara. Mimi nilichokuja kukifanya ni kuja kumsupport bro kwa sababu mimi naona ni hatua kubwa, ni biashara, ni riski. So yeah.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu watasema brother labda alichokifanya ni kutokana na ameshamuona Big Bro nyuma amefanya. Tukitazama msanii Diamond alishawahi kuja na betting platform ambayo mpaka sasa hivi bado ipo. Na yeye brother amekuja nayo. Kuna watu watasema mbona kama Blow anapita nafasi ile ile ambayo alipita babake nyuma.
Hapana, hii ni biashara. Ina maana leo na kesho wakija watu wa betting kunitaka mimi nisifanye kwa sababu Konde Boy kafanya. Kila mtu ana riziki yake na kila mtu anahitaji mkono uende kinywani, so yeah.
Kwa hiyo tunaangalia riziki yetu iko wapi.
Yeah, of course.
Sawa sawa. Pengine labda
Nataka tujue nani Ibraah, ngoma yako sasa hivi ambayo ni mpya, impact ambayo ishaipata mpaka sasa hivi.
Impact yake ni kubwa kwa sababu ni wimbo mkubwa, ndio maana umeona hata leo nimeperform hapa. Watu nimeimba nao kama imetoka miezi iliyopita. Kwa yeah, na Mbagala sasa, na Mbagala ni home kabisa. Mimi nikija huko nakuja nyumbani, naona nakuja kusalimia ndugu zangu. So we good. Yeah.
inamchukua miezi mingi sana Ibraah kuja kuachia ngoma nyingine. Inakuwaje hii? Anaweza kakata miezi minne mitano ndo nakuja naachia ngoma.
Na
Kama tunakumbuka ngoma yako ya kwanza uliachia kama sio mwezi wa pili, sina kumbukumbu vizuri. Ila uliachia alafu ndo umekuja kuachia hii mwezi huu wa 7. Imekaaje kaje sasa?
hapana, mimi niko na ngoma tatu, nimeachia Dharau, nikaachia Mchuchu, sasa hivi nimeachia hii. Wewe ndizo unakuaga nyuma kunifuatilia fuatilia. Mimi ndo kijana ninayefuatiliwa na watu wengi. Wewe unachelewa wapi? Kwa
Kwa nini inachukua muda sana wewe kuachia ngoma?
ni kwa sababu pia ya biashara yangu ninavyoipanga, na kila biashara na strategy.
Okay. Kwa maana hiyo ukiangalia biashara yako inakufanya uchukue muda mrefu sana kuachia ngoma.
Ya, inategemea.
Sawa. Kwenye hii ngoma ambayo imetoka juzi, kuna baadhi ya watu wanasema Ibraah humu ndani katuimba. Katuimba kwa namna yetu ambayo sisi tulikuwa tunatamani kumsikia akiimba. By the way, ngoma inafanya poa mpaka sasa hivi. Mapokezi ya ngoma kwa upande wako yamekaaje?
Mapokezi ni makubwa, na kama nilivyotangulia kusema awali kwamba nimeiperform hapa na watu wameimba vizuri, wameitika kuonesha kwamba ni kitu kizuri. So mimi shout out sana kwao kwa sababu mimi nawapenda sana mashabiki zangu.
Okay.
Yeah.
Ibraah, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wapo kwenye lebo kubwa Konde Gang. Nasema Ibraah inawezekana anavumilia sana ndio maana bado yupo. Ukweli ukoje upande wako? Ni kweli unavumilia au ni maisha tu ambayo yalipita kwa watu wengine wakaamua kuchagua njia nyingine?
Muziki ni biashara. Siwezi kung'ang'ania sehemu ambayo najua napata hasara. Kwa hiyo jibu unalo tayari.
Una maana kwamba hapa ulipo kibunda ni kikubwa alafu ni kirefu sana.
Yeah.
Watu wanakuambia labda na lake moyoni anashindwa kulisema kwa sababu ya mikataba migumu ambayo anayo Konde Gang.
Ndio maana unang'ang'ania.
Sina mkataba wote mgumu.
Okay.
Sina mkataba wote mgumu unaojua wewe.
Mkataba hauna wote. Ibraah, mimi ni mfuatiliaji mzuri sana wa issue za umbea. Nakumbuka kuna kipindi Juma Lokole alisema kuna moja ya msanii kutoka Konde Gang waliwahi kumfuata. Wakawa wanamuomba kwamba wakutanishwe na brother fulani ambaye huyo brother kidogo ana utajiri fulani hivi ambao huo utajiri unaweza kumsababishia Ibraah akarudi akawa amesimama. Watu wakawa wanasema mbona huyu mtu kama ni Ibraah, kutokana na watu wote walikuwa tayari washatoka ndani ya lebo. Kwako ukipokea comment za watu kusema kwamba wewe unawafuata ili mradi tu utoke kwenye lebo usimame sehemu fulani kutokana na kwenye lebo hakuna kibunda, huwa unapokeaje comment kama hizi?
Cha kwanza kabisa, sijawahi kumfuata mtu yoyote kumuomba msaada wa kunisaidia kimuziki. Labda naomba presenters wanisaidie kupiga ngoma yangu kwenye vipindi, watu wamiliki wa maredio wacheze, ila kumfuata mtu kumwambia anisaidie, anasaidia ni kushuti video, sijawahi fanya.
Okay.
Na kama kuna mtu aliongea hivyo ni mpumbavu,
Sawa sawa.
Zamani tulikuwa tukiona kwamba una battle na Rayvanny, kwamba Rayvanny akitoa ngoma Ibraah anakwenda kujibu na hataki ajibu wa Harmonize. Nao hatuoni hicho kitu. Nini sababu?
kwa sababu sio muda wake.
Sio muda wake kufanya battle?
Ibraah, Harmonize bosi wako.
Leo kwenye press amesema kwamba ata introduce wasanii wawili Konde Gang. Kwako wewe umejiandaa vipi? Unajua ni first born.
Kikubwa mimi nahitaji competition zaidi kwa sababu mimi ni kijana. Nahitaji kufanya vingi vikubwa, siwezi kumhofia mtu yote akifanya chochote ambacho nakijua kikubwa. We good. Yeah.